Katika maisha yako yote, angalia kuishi maisha ya kweli, kutafuta maisha ya kweli, kunena maneno ya kweli. Yaani kama katika maisha haya hautataka kuishi kwa ukweli, kutafuta ukweli, kusema ukweli, yani inakuwa ni bora usingezaliwa. Ukiishi katika ukweli, utaishi kwa raha, japo utakuwa katika mazingira hatari. Yaani hautakuwa ni mtu unayevutia wengine kirahisi kwa sababu ya kusema ukweli au kutenda ukweli au kuishi kwa ukweli. Yaani mwanadamu, kama hujui jambo hili, ukweli hauwezi kubadilishwa na tukio lolote la maisha. Ukweli unabaki kuwa ukweli hata kama waongo watakushinda. Ukweli unabaki kusimama kuwa ukweli hata kama watu wote watakaidi. Ukweli haugeuki kuwa uongo kwa sababu wote wamesema ni uongo. Ukweli ni ukweli hata kama wote, kuanzia mwanadamu, shetani, mpaka na yeyote aliye popote ataukataa ukweli. Ukweli hauwezi kugeuka kwa uongo. Siku zote ni ukweli, ni ukweli. Fuatilia ukweli hata kama watu watakuona wewe sio mkweli, kwa sababu ukweli utajitetea na utasimama hata kama utakuwa umekufa, umeondoka katika maisha haya. Lakini ukweli, usijaribu kupindisha ukweli. Ukweli utasimama. Ukweli ni msingi wa imara. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiye kweli. Anasema kwamba mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Mungu akusaidie. Simama na ukweli mpaka tone la mwisho.